Askofu Bagonza amvaa msemaji wa serikali Gerson Msigwa, amwambia aache maneno mengi kama anataka kuposa mke wa pili, yaani kama anataka kuoa. Je, nini kimesababisha Mwashamba Baba Askofu kumwambia hayo Gerson Msigwa? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili nikupe undani wa taarifa hii. Nikukumbusha unatizama MSETO Media, sehemu pekee utakapopata habari zote za ndani na nzito zenye uchambuzi, ukweli na uhakika. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Wewe ambaye bado, nikusii bonyeza maneno mekundu sasa subscribe, kisha alama ya kengele ili usione zikosa taarifa zetu heavy kama hizi. Askofu Mkuu Dayosisi ya Karagwe wa Kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumwambia msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania ndugu Gerson Msigwa aache maneno mengi kama anaposa mke wa pili. Askofu Bagonza amemwambia hayo Msigwa kufuatia Msigwa kufanya mkutano na waandishi wa habari Novemba 23 akiongelea yanayoendelea nchini, huku akijibu ripoti zilizotolewa na vyombo vikubwa vya habari duniani ikiwemo Cnn, Al Jazeera, BBC, DW na vinginevyo, ambapo msemaji wa serikali Gerson Msigwa alisema vyombo hivyo havikutenda haki kwani vimechukua taarifa za upande mmoja na havikuhoji upande wa serikali juu ya machafuko yale na vifo, bali moja kwa moja walienda kutoa tu taarifa. Sasa kufuatia hayo, wapo waliohoji, je, vyombo hivyo vingehoji kuhusu nini ikiwa vilitumiwa video zenye ushahidi na vikatumia satelaiti kujiridhisha? Wengine mitandaoni wakasema vyombo vya habari vya kimataifa ni ngumu kuvifunga mdomo kama vya ndani ya nchi vinavyoweza fungwa. Sasa baada ya Msigwa kuongea na waandishi wa habari na kusema mengi, huku akivisisitiza vyombo vya habari vya ndani vitangaze mazuri na sifa nzuri kwa nchi na sio kuichafua, ndipo akaibuka Askofu Bagonza kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ambapo aliandika: Msigwa, ungesema Cnn please, tulikuwa bize na kuunda serikali, sasa njooni tuyajenge. Maneno mengi kama unaposa mke wa pili. Hayo ndio aliyoandika Askofu Bagonza akimwambia Msigwa aache maneno mengi kama anataka kuoa mke wa pili. Je, umepokeaje kauli hii? Tafadhali drop your comment hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa MSETO Media, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.